Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro imekanusha vikali tuhuma za utesaji na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanaharakati wawili kutoka Kenya na Uganda, Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agatha Atuhaire kutoka nchini Uganda. Kamanda Muliro ameambia BBC kuwa iwapo wanaharakati hao waliteswa walipokuwa nchini Tanzania, basi walipaswa kutoa malalamiko rasmi katika mamlaka husika kwa ajili ya uchunguzi. Amesisitiza kuwa madai yao yanayodaiwa ni kutolewa nje ya mfumo rasmi wa sheria ni maoni yasiyofaa kuchukuliwa kama ushahidi wa moja kwa moja. Na mnukuu akisema kwamba kama wangekuwa hapa ningewashirikisha, ningewauliza wanasema nini, wanamaanisha nini katika sheria. Mambo hayo yanaitwa ushahidi wa tetesi au tetesi, ameweza kusema Jumanne Muliro. Akizungumza na DW Kiswahili, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alisema madai ya unyanyasaji huo hayana msingi wowote na yana lengo la kuichafua sura ya Tanzania kimataifa. Ameweza kusema hivyo. Hayo ni majibu ya viongozi kutoka hapa nchini Tanzania. Utakumbuka katika siku kadhaa zilizopita wanaharakati hawa wawili walitoka nje na kuzungumza kuhusiana na masuala kama haya ambayo alikuwa yameweza kuwatokea, akisema kwamba yameweza kutokea hapa nchini Tanzania. Na mnukuu Gerson Msigwa akisema kwamba hii nchi ina heshima zake, inaheshimiwa na kila mtu. Wao si watu wa kwanza kuja Tanzania. Watu wengi wamekuja Tanzania. Kama wao wamekwenda kuzalisha tuhuma zao za uongo, wacha waendelee kufanya, lakini Tanzania haiko hivyo. Wao walivunja sheria, wamechukuliwa hatua, aliweza kusema Gerson Msigwa. Aliongeza kuwa wanaharakati hao walivunja sheria za nchi na kuchukuliwa hatua kulingana na taratibu, na alitahadharisha dhidi ya watu wanaotaka kulazimisha siasa na tamaduni za nje nchini Tanzania. Kundi la mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya likishirikiana na chama cha mawakili wa Kenya LSK limeitaka jumuiya ya kimataifa na jumuiya ya Afrika Mashariki kushinikiza Tanzania kuwachukulia hatua maafisa wote wanaodaiwa kuhusika na mateso dhidi ya Mwangi na Atuhaire. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Nairobi, wanaharakati hao walidai kuwa wakiwa nchini Tanzania chini ya mamlaka ya polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walipigwa, kunyanyaswa na hata kubakwa kabla ya kurejeshwa katika nchi zao, ambapo itakumbukwa Agatha Atuhaire kutokea nchini Uganda na Boniface Mwangi kutokea nchini Kenya pamoja na Martha Karua walikuja nchini Tanzania kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Tundu Antipas Lissu ambaye huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania, na anashikiliwa akiwa na tuhuma zinazomkabili. Moja ya kosa kubwa sana hilo la uhaini, endapo akikutwa na hatia basi atakuwa anahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Sasa hawa walikuwa wamefika nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudhuria na kushuhudia kesi ya kiongozi huyo ambaye ilikuwa ikiendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi pale Kisutu jijini Dar es Salaam, na mwisho wa siku wakajikuta wanafika katika mikono ya polisi kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba walikuwa wamevunja sheria kama ambavyo ameweza kusema Jumanne Muliro ambaye huyu ndiye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Na waliporudishwa nchini kwao walikwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari, na moja ya vitu ambavyo wameweza kuvizungumza vimeweza kuibua hisia nyingi sana, na mwisho wa siku imepelekea mamlaka nchini Tanzania kuweza kueleza swala hilo kwamba halina uhalisia wowote, na kama kuwa naamini kweli jambo ambalo analizungumza ni la kweli, basi wanakaribishwa kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa ushahidi kwa jeshi la polisi nchini Tanzania. Mwisho wa siku masuala yao yakaweze kufanyiwa kazi. Tunasubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini jambo ndio hivyo, jeshi la polisi pamoja na serikali zimeweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo, akisema madai hayo hayana msingi wowote bali ni kuichafua taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho kinakuwa hakipendezi kuona taifa letu likiwa linachafuliwa kwa mambo kama hayo. Bwana, hii ni Mbayu TV, ni kusihi kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unaungana na wengi ambao wameweza kusubscribe YouTube channel yetu kwa kufanya hivyo, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa ambazo sisi tunakupatia wewe ili kusudi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na pia pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, utufuate huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajua kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea kila siku na kila saa. Mimi ni David Edward.